Wanasimba na wapenzi wa soka kwa ujumla. Bana, mimi naitwa SHABAN Idi Chilunda, mchezaji wa Simba Sports Club. Pembeni yangu nipo na Hussein Kazi, mchezaji mwenzangu wa Simba Sports Club. Tuko katika interview yetu ya maswali baina yetu sisi wawili, kwa hiyo karibuni sana. Naanza kumuuliza ndugu yangu Hussein Kazi hapa swali, na yeye pia akimaliza ataniuliza mimi swali. Kwa hiyo Hussein, maisha yako ya mpira yalianzia wapi na yaliendaenda vipi mpaka umefikia hapa leo hii?
Nashukuru sana ndugu yangu SHABAN Idi Chilunda kwa swali lako zuri.
Naam.
Ya, maisha yangu ya mpira nilianzia kipindi nipo shule ya msingi, ndio nilianza kupenda mpira, nilianza kufuatilia mpira na nashukuru Mungu mpaka hapa nilipofikia sasa. Ila mtu wa kwanza kabisa kuona kipaji changu na alikuwa mlinzi wa shule ya Makumbusho, alikuwa anaitwa kwa jina, alikuwa anaitwa Baba Maki. Yeye ndio alitukusanya tukiwa wadogo, akatukusanya akatujumuisha pale, akaanzisha timu ya mtaani. Ndo hapo ndo stage ya kwanza mimi kucheza mpira, ndo hapo nilipoanzia mpaka nikaja nikafikia kwenye ngazi ya wilaya kucheza kwenye hizi mambo ya UMISETA. Kutoka hapo nikacheza Airtel Rising Star 2014. Nilipocheza vile ndo mwalimu Nico Kiondo aliniona kipindi ambacho yupo Simba B, kaniona ndo akanijumuisha kwenye kikosi cha Simba B, na nashukuru nikapata nafasi Simba B, nikaonyesha uwezo wangu kwa sababu tulifanya majaribio. Basi ukaniona akaridhika na uwezo wangu, ndo safari yangu ya mafanikio ilipoanzia.
Nashukuru, nashukuru.
Haya, na wewe ndugu yangu SHABAN Idi Chilunda,
Naam.
wana Simba na Watanzania kwa ujumla wanataka kujua, je, maisha yako ya soka yalianza anza vipi mpaka kufikia hapa?
Bana, mimi maisha yangu ya soka yalivyoanza, kwa kawaida tu shuleni nimecheza cheza mpira shuleni, lakini haikuwa hiyo serious. Ila baada ya kumaliza mambo ya shule shule, kukawa vijinafasi fulani vinatokeaga tokeaga pale Azam. Interview Azam, unafanya interview Azam B ile. Na, sikumbuki mwaka exactly, lakini ilikuwa muda muda kidogo. Kwa na mimi nikawa najichanganya mle mle, nafanya zile interview. Kipindi hicho kocha yuko Muhindi, kocha wa kuangalia vipaji vya vijana alikuwa Muhindi, anaitwa Vivek Nagar, na msaidizi wake alikuwa Cheche Kagile, Babu Cheche tunamuita.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tulikuwa vijana wengi, kwa nafikiri kwa inafanyika kila tarehe moja, kwa pale tunaenda pale nafanya majaribio. Nashukuru mimi yani majaribio yangu ya kwanza kabisa, yani ile ile ya kwanza mimi nimeenda ile ile.
Sawa sawa.
Nakumbuka Muhindi yule mwenyewe alinifuata akanitoa uwanjani kabisa, yani nimegusa mpira wangu mitano tu. Nilipogusa akajua hapa boli lipo, tachi ipo.
Touch hiyo.
Kwa hiyo mimi akaja kunitoa pale. Kwa kutoka muda huo mimi ikawa pale mimi sina shida sana.
Sawa sawa.
Ehe, sina shida sana. Kwa hiyo tulivyochaguliwa sisi tulikuwa kama sita, sijui sita, sijui wangapi vile kwa muda ule, sababu ilikuwa nafanya kila tarehe moja. Kwa hiyo tarehe moja anapatikana, kwa hiyo na mimi nikawepo katika pale. Lakini ilikuwa kazi kweli kweli, sababu kila wiki pia wanatoka watu. Yaani watu wao walichaguliwa pia wanatoka.
Hamna mpozo.
Hamna mpozo. Kwa hiyo ukirelax kibegi chako unapepea.
Sawa sawa.
Kwa hiyo pale hivyo hivyo tunashukuru Mungu, nilijitahidi mpaka kufanikiwa kucheza ngazi ya ile timu B nimecheza, alhamdulillah, mpaka nikafanikiwa kuongezwa mkataba, nikaenda pia senior team nikacheza. Ndio safari yangu ilipoanzia
Sawa sawa. Ya, na iko kitu ni kweli, na ulicheza Azam yenye mafanikio na ulipata mafanikio na mpaka ukapata nafasi ya kwenda Spain.
kabisa.
Pia nao wana Simba na Tanzania kwa ujumla wanapenda kujua hilo, ilikuwaje kuwaje mpaka ukapata nafasi kwenda Spain.
Kama unavyosema nilikuwa katika nani ya mafanikio. Baada ya kupandishwa timu kubwa pale, nafikiri nilikuwa na performance mzuri, alafu pia age yangu ilikuwa yani perfect kabisa kwa kwenda Europe. Nafikiri ilikuwa age ya 18 19, kwa hiyo ilikuwa age mzuri, lakini baada ya pale ilikuwa tumefanya msimu, tucheza msimu, tumemaliza msimu ule, kwa ule msimu kabla ya kumalizika nilikuwa katika na namba nzuri za magoli, za assist.
Kweli.
Pia ulivyomalizika ule msimu wa 2018 19 nafikiri. Ulivyomalizika ule msimu ikaanza mashindano ya Kagame. Lakini muda huo tunaanza mashindano nilikuwa na hiyo dili ya kwenda Ulaya. Kwa hiyo Nilivyocheza ile mashindano pia ilikuwa imekazia, sababu nilifanya makubwa sana. Nafikiri nilicheza mechi 5 nikafunga goli kama 8 na timu kubwa kubwa tu, timu nyingi nafikiri kubwa kubwa. Kwa hiyo ile pale ikaongezea zaidi pale yani. Kwa safari yangu kuwa easy zaidi ya kwenda Ulaya.
Sawa sawa. Kweli. Na vipi huko maisha ya huko Spain? Sababu kila Mtanzania ana ndoto, na sio Mtanzania tu, kila Mwafrika ana ndoto ya kucheza nchi kubwa kama ile Spain. Je, vipi kwa kimaisha ilikuwaje kuwaje maisha na mpaka ukaamua kurudi Tanzania?
Spain bana ni level kubwa na ni very professional. Kila kitu yani kipo kizuri yani. Kila kitu kipo kizuri, mpira wake mzuri yani na hata ukiangalia unatamani yani vile tunavyoangalia La Liga vile unatamani. Umesema mimi nilikuwa nacheza ukitoka La Liga ile inayofuata ya chini yake na daraja la kwanza ya kule.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo ilikuwa ngumu kwa vitu vingi in terms of language, chakula, hali ya hewa. Umeona bana? Sababu kule hawaongei kabisa Kiingereza.
Sawa sawa.
Yaani kwenye timu unaweza ukamkuta mtu mmoja tena cha kubabaisha, kwa kocha aongee Kiingereza ni yote.
Sawa sawa.
Kwa sasa ile pale pia changamoto ya kwanza, changamoto ya pili ujue sisi huku hali yetu kama yeye wanavyoijua hivi, yani kuna kijua jua fulani hivi, yani sio hatuna ile baridi baridi.
Kweli.
Sasa kule changamoto ya pili baridi, changamoto nyingine bana msosi, umeona bana? Msosi kuna aina nyingi. Kule pale vyakula vao vingi kuna mdudu yani nguru nani yule kitimoto, yani kila kitu ana mix. Sasa tunajua si wengine ma ulama tena maustazi, kwa vitu kama vile sasa wanapata shida kidogo chakula ambacho wewe kukitumia ambacho hakina ile mnyama, umeona?
Sawa sawa.
Kwa hivyo vitu vitatu hivyo nafikiri ilikuwa lugha, mazingira na vyakula.
Na chakula. Sawa sawa. Jana kuna mmoja nyingine nimesikia kwa ulipata jeraha wiki moja kabla kusaini timu nyingine Ulaya. Sasa sijui ile kiakili ilikuwa affect vipi? Sababu sio swala dogo upate majeraha wiki moja alafu unaenda kusaini timu nyingine Ulaya. Najua kwa wenzetu kule vipimo na nini, sasa kwa wewe kiakili ilikuwa affect vipi?
Ilini affect, lakini sasa unajua ukiwa na experience ya maisha na kwenye mpira kidogo haiwezi kuyumba, sababu of course nilipata dili nje na nilikuwa nimemaliza mkataba wangu na timu ambayo nilikuwa nachezea, ikiwa yani hatua za mwisho yani visa, sababu visa kila kitu ilikuwa imepatikana, nasubiria ticket yani siku mbili tatu niondoke.
Sawa sawa.
Nikawa nimeumia mwenyewe, tulikuwa nafanya
Mazoezi yako binafsi.
mazoezi binafsi, nikaumia kidogo, lakini sasa ile nilivyoumia nilikuwa siwezi tena kucheza. Alafu sasa unavyoenda kwenye timu mpya kuna medical ina vitu vingi, mambo ya damu na mwili kwa ujumla, yani utimamu wa mwili.
Sawa sawa. Utimamu wa mwili. Sawa sawa.
Kwa sasa pale mimi nisingeweza, nikaona tena nitakuja kusumbua watu.
Kweli.
Niende kule tena, najijua nimeumia alafu niende tena Kwa mimi bana nikachofanya nikawapigia simu, nikamwambia bana mimi siwezi tena sababu nimepata kijeraha hivi, naona kama tutasumbuana huko nikija.
Utashusha brand. Kweli, sawa sawa.
Kwa na nyinyi mnataka mtu ambaye akuja kucheza moja kwa moja, kwa mimi kwa akili yangu mimi niliumia of course mara ya mwanzo niliumia, moyo wangu ulikuwa nimehudhunika, lakini na sasa nitafanyaje? Ndo maisha yalivyo na ndo Mungu alichonipangia. Kwa haikuwa shida sana kwangu.
Sawa sawa.
Ilikuwa shida lakini pia haikuwa shida sana kwangu sababu nilikubaliana na lile jambo ambalo limenipata na nikajua sababu siku hazigandi, nitarecover inshallah na mambo mengine yataendelea. Kwa ndo kilichotokea.
Ya, na msimu uliopita ulikaa nje zaidi ya miezi 6 au ni miezi 6. Je, kukaa kwako nje na kujitibia ndani ya miezi 6, je, kiakili pia nao ilikuwaje? Kwa sababu najua unaupenda mpira na kukaa miezi 6 ni si kitu kidogo kwenye mpira. Ni miezi mingi.
Nafikiri haina tofauti na swali lilotoka kuniuliza. Ni vile vile tu mentality yako tu kuendana na mazingira ambayo yapo, sababu no way out. Yaani wewe huwezi kufanya kitu chengine tena.
Sawa sawa.
Ushakuwa umepata tatizo, huwezi kulikimbia tatizo sababu liko mwilini mwako. Kwa hiyo lazima uombe Mungu muda upite na wewe ulikave salama, pia kazi iendelee.
Sawa sawa. Je, ilikuwaje siku ya kwanza unapata taarifa kwa timu kubwa Afrika namba 7 kwa Afrika inakuhitaji Simba Sports Club. Je, ujisikiaje na ulikuwa kwenye hali gani?
Nilisikia furaha sana. Nilisikia furaha sababu kama ulivyoipigia PA hapo, timu kubwa Afrika, kwa hiyo ni jambo ambalo hakuna mtu yoyote kwa Afrika hii hapa. Nafikiri hata watu wengine nje pia wanatamani kuja hapa.
Sawa sawa.
Atapokea taarifa kwamba Simba Sports Club inamuhitaji akashindwa kufurahi au moyo wake. Wewe ni furaha ujue inakuja tu, wewe ni uilazimishi. Kwa hiyo nilikuwa na furaha na nikawa naomba Mungu jambo liwe la kweli na liishe salama basi, na nashukuru Mungu limekuwa hivyo.
Sawa sawa. Kwa hiyo baada ya kusaini Simba na kuingia kambini kama hivi, mazingira yake unaonaje na huko utofauti wake na timu ulizotoka?
Utofauti wake, utofauti sio mkubwa sana, lakini kuna utofauti, lakini kwenye maisha ya mpira hamna utofauti sana. Umeona bana? Ipo ile tu watu ambao unakutana nao, kuna watu wengine washikaji mlikuwa hata kama kipindi uko timu nyingine uko upo nao vile, unakuja hapa unawakuta, kwa hamna utofauti mkubwa, yani ni mazingira tu ambayo yanabadilika, lakini kwenye football hamna tofauti kubwa sana.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na kwa nini roommate wako ni Shabalala na si mchezaji mwingine? Naona hili swali kidogo litakuwa
Kiongozi. Kiongozi ni mtu ambaye tunafahamiana toka tunacheza timu tofauti, kwa hiyo halikuwa shida sana kufika hapa, yani ilikuwa haihitaji tochi yani. Kwamba kuangalia mtu gani niko na relation mzuri, umeona? Ni mtu ambaye tunapiga story, tuna chat WhatsApp, tunakutana mtaani, tunakutana sehemu mbalimbali, kwa hiyo ndio hivyo, hamna issue kubwa sana.
Na clip nyingi unaonekana kwa mazingira ya gym. Je, ndio siri ya mafanikio yako kwa yale mashuti ya siku mbili zitatu ambayo sana natoka mguuni, naweza kupata magoli ya mawili?
Acha bana. Gym unajua mchezaji once you are professional, vitu kama hivyo ni lazima. Yaani sababu mpira bana sio mchezo wa kilegelege. Kwa hiyo lazima uwe utimamu wako wa mwili uwe vizuri sana. Kizingatia kipindi kidogo hapa nilikuwa sijacheza cheza hapa. Kwa hiyo vitu kama vile lazima viwepo kwenye maisha ya mchezaji professional. Lazima ufanye gym, lazima uende, lazima kwanza uwe na trainer wako kama vile. Umeona bana, vile inakurudisha rahisi mchezoni hata kama ulikuwa hauko vizuri, lakini ukipiga ile pale unakuwa sawa. Kwa hiyo ndo siri ya mafanikio hivyo hivyo, vibomba vinatoka.
Sawa sawa. Haya, malengo yako ndani ya klabu unatamani kufanya nini zaidi?
Mimi kushirikiana na wachezaji wenzangu, viongozi na benchi la ufundi kwa ujumla, kutekeleza mambo ambayo wanayataka wao na mambo ambayo mashabiki wanayataka, ikiwemo kucheza vizuri, na position yangu mimi ni mfungaji, kwa hiyo kufunga magoli mazuri. Na nafikiri watu hawataki chochote kutoka kwangu zaidi ya kufunga magoli. Kwa hiyo ndio hivyo tu, kusikiliza benchi la ufundi, viongozi, kushirikiana na wachezaji wenzangu na kusikiliza matakwa ya mashabiki, yani matakwa yao ni magoli tu kutoka kwangu, sababu hawataki mimi sio nikakabe huko nyuma, mimi magoli. Kukaba ipo lakini magoli ndo wanataka. Kwa hiyo mimi niko hivyo, nimejiandaa vizuri, nikipata nafasi nitawafurahisha inshallah.
Ya, na kwa nafasi unaocheza ina ushindani mkubwa sana kwenye kupata namba. Unazungumziaje kwa hilo?
Hilo ni jambo ambalo nafikiri kila timu ipo hivyo. Kwa hiyo mimi haitokuwa ni changamoto ipo, lakini kwa mwalimu jinsi anavyofundisha mazoezini, ukifanya vizuri wewe utacheza. Kwa hiyo ni performance yako ya mazoezini na kwa mechi ambayo inakuja mazoezini ndio mwalimu atakupa nafasi. Kwa hiyo ndio hivyo.
Haya, kwa upande wangu mimi kama Hussein Kazi nimemaliza kumuuliza maswali Chilunda. Sasa ni zamu yake yeye kuniuliza mimi maswali.
Nafikiri swali la kwanza nilikuuliza ndugu yangu.
Ya, na
Naenda kwenye swali la pili. Bana, anasema kipindi uko Simba kulikuwa na changamoto gani ambayo wewe haikukufanya hivi ulipanda timu kubwa au kupanda?
nilikuwa nafanya nao mazoezi, sio kupandishwa.
Sasa kulikuwa na changamoto gani pale katikati ambayo wewe ilikurudisha nyuma kidogo kushindwa kupanda kikosi cha kwanza pale Msimbazi?
Mimi naamini sana kwenye wakati, kwa sababu kila kitu kina wakati wake. Ni kweli nilikuwa mdogo, umeona, nilipata nafasi ya kufanya nao mazoezi timu kubwa. Kipindi hicho kocha alikuwa Kelly, yule Mwingereza alikuwa Kelly. So kufanya nao mazoezi timu kubwa, alikubali uwezo wangu, Mpaka aliomba, nakumbuka nilienda Zanzibar, timu ilikuwa Zanzibar pre-season, akanipa nafasi ya kucheza mechi ya kirafiki ya mwisho kwenye maandalizi ya pre-season ya msimu. Kupata nafasi nikacheza, akakubali sana uwezo wangu. Ila naamini haikuwa wakati wangu mimi sahihi kuweza kuitumikia Simba au la, kwa sababu na hata kipindi hicho kidogo timu haikuwa kwenye muunganiko mzuri. Kwa hiyo naamini kila kitu kwenye wakati.
Okay. Sawa. Na swali lingine, ulipata nafasi ya kwenda kucheza nje pia katika umri wako ule ule, vipi uliwezaje na ulikutana na changamoto gani na mazingira ya kule yalikuwa vipi na ilikuwa ni nchi gani?
Na ni kweli kipindi hicho ambacho nilipata fursa kufanya mazoezi na timu kubwa ya Simba, ilitokea hiyo opportunity ya kwenda Shelisheli. Nilipata wakala, alikuwa na deal ya kwenda Shelisheli, na kama ulivyosema ni kweli kiumri nilikuwa mdogo. Umeona, afu then ilikuwa my first time yangu mimi kukaa nje ya Tanzania. Kwa hiyo nilikuwa nao changamoto nao kubwa, japokuwa mpira tunaupenda, tuna dream nyingi kucheza nje ya nchi ya Tanzania, kucheza mataifa mengine tofauti, lakini sometimes nao mazingira, kwa sababu nimetoka kwenye mazingira fulani kwenda kuchange mazingira vile, kuadapt kwa haraka haraka ilikuwa ngumu. Kwa hiyo nashukuru Mungu nilipata nafasi kwenda Shelisheli, na Shelisheli nilikaa miaka 3. Baada ya kukaa miaka 3, ranking yao na Tanzania ranking yetu ipo juu sana. Kwa umri wangu, kwa sababu nilikuwa mdogo na nahitaji makubwa zaidi kwenye career yangu, kwa hiyo niliona miaka 3 ile inatosha kurudi tena Tanzania kutafuta opportunity nyingine ili kusonga mbele.
Okay. Ehe, swali lingine, baada ya kurudi pia umepitia timu mbili za ligi kuu Tanzania bara NBC ambazo niko mikoani kidogo kabla ya kujiunga na Simba. Maisha yalikuwaje huko kwa ujumla?
Kila sehemu kuna changamoto zake, sababu kuishi mkoani mwaka mzima, huyo ni familia, umeona. Na sababu timu hizi za kawaida zingine ni kempu muda wote, umeona. Kwa hiyo mazingira yake ni tofauti sana na sasa hivi. Kwa hiyo ilivyokuwa Polisi, mazingira ya Moshi na mazingira ya Geita ni vitu viwili tofauti, umeona. Japokuwa na kuna changamoto zake, ila nashukuru Mungu nimeweza kuzikabili mpaka hapa nimefika.
Sawa. Ehe, tukija swala ambalo liko karibuni hapa, vipi ulijisikiaje ile ulipopokea taarifa kwamba Simba Sports Club wana Lunyasi wanakuhitaji katika kikosi chao? Ulikuwa katika, yaani ulikuwa na emotion vipi? Yani emotion yako ilikuwaje? Eh?
Yeah. Sababu mimi kama mchezaji, cha kwanza kabla msimu kuanza, takiwa niwe na malengo yangu binafsi. Ndani ya msimu nafanya nini ili kuweza kupata nini ndani ya msimu ujao. Nilikuwa kwenye timu ya Geita msimu uliopita. Malengo yangu ilikuwa nipate nafasi kwanza, nipambanie nafasi ya kucheza, na nikishacheza nicheze vizuri ili nije kuonekana na timu kubwa za nchini kwetu. Hiyo ndio ilikuwa lengo langu la kwanza. So simu ya Simba ilivyoita, kwa kweli nilishtuka, kwa sababu Simba sio timu ndogo. Nilishtuka na nilikuwa mtu ambaye mwenye furaha sana, kwa sababu kuona naenda kukamilisha malengo yangu ya msimu huu. So nilifurahi sana sababu nilijiona kweli nimefanya kazi na Mungu amenisaidia kwa kuweza kufika malengo.
Sawa sawa. Ehe, baada ya kufanikiwa kusajili na Simba Sports Club, vipi maisha ya Simba kiujumla unayaonaje ndani ya timu? Watu uliowakuta, mazingira kiujumla?
Yani professional, sababu lazima ujue tofauti wa Simba na hizi timu zingine za chini, tofauti wake ni mkubwa. Sababu Simba ni timu kubwa Afrika. Kila Mwafrika wanatamani, wa Nigeria, wa Congo, wa Zambia, wapi wanatamani kuja timu ya Simba. Kwa hiyo mimi kama Mtanzania kupata nafasi kwa timu kama kubwa nimefurahi cha kwanza. Cha pili, mazingira ni tofauti. Hapa ni professional, unaona mazingira, the way mnavyojiandaa kabla ya mechi, the way mnavyoishi kambini, the way mnavyo and treatment ni tofauti sana, na nimeona kweli nipo kwenye timu kubwa na nimeona ukubwa wa Simba.
Okay. Na vipi hali yako ya kipressure hivi, mchezo uliopata nafasi ya kucheza mchezo wako wa kwanza VS Power Dynamos, ulikuwa katika pressure gani yani, au ulikuwa uko normal au ulipata kijipressure kidogo hivi?
Sema nipo normal hiyo nitakuwa naongopea umma. Sababu capacity full house.
Sababu naona uwanja siku zile ulikuwa Ilikuwa full house kidogo.
Yeah, ilikuwa full house na mimi nilikuwa mara yangu ya kwanza kucheza mechi kubwa kama ile na mechi yenye fans wengi.
Kama ile, kwa sababu ukisema kucheza mechi isiyokuwa na fans uongo, kwa sababu sisi tumetokea mitaani tumecheza cheza mandondo, lakini fans wengi ile kwa mara yangu ya kwanza na international game na Power Dynamo. So ilikuwa mara yangu ya kwanza, pressure nilikuwa nayo, ila nilimuomba Mungu, basi nikashukuru, nikatuliza mapepe, ndo kama vile Watanzania walivyoona, kaingiza pasi.
Kaingiza pasi uongo. Na tukizungumzia kwa upande wa kikosi ndani ya kikosi cha Simba, nafasi yako unaona kuna Che Malone, kuna Kennedy Juma, kuna Inonga na wewe pia. Kwa unazungumziaje uwepo wa nafasi yako pale, sababu wanatakiwa wacheze watu wawili tu?
Ya, kwa hapo kwanza lazima niheshimu niliwakuta, sababu wote hao ni wachezaji wakubwa, ni masenior. Unaona, na maprofile yao ni makubwa. Kwanza lazima niwaheshimu, nimewakuta hao kwenye nafasi zao na vingi vya kuiga kutoka kwao ili mimi nije kuwa bora. Kwa hiyo naamini kwenye muda wangu ukifika, basi Simba itahitaji msaada wangu na mimi nitatoa nilichokuwa nacho kuweza kusaidia timu, ila kwa sasa nahitaji kukopi kwa vitu vizuri walivyokuwa navyo masenior.
Okay. Kwenye mpira, maisha yako ya mpira kwa ujumla, kuna tukio gani ambalo umewahi kukutana nalo ni zuri ambalo huwezi kulisahau na lingine ambalo ni baya ambalo huwezi kulisahau? Hayo matukio mawili.
Kwenye upande wazuri kwenye maisha yangu wa soka, kukutana na watu wengi. Unajua mchezo wa soka unakutambulisha kwa watu wengi, mnafahamiana. Mimi naamini utajiri upo kwa watu. I mean, unapofahamiana na watu vizuri na wewe utakuja kupata mafanikio. Kwa hiyo kwa vitu vizuri nilivyopata kwenye mpira, kufahamiana na watu wengi, kwa sababu nisingekuwa mcheza mpira nisingefahamiana na wewe, nisingefahamiana na watu wengine wote. Kwa hiyo kufahamiana na wewe pia kwa mimi pia ni kitu kimoja kikubwa, kwa sababu naamini kuna maisha baada ya mpira. Ndio hicho. Na kitu kibaya nilipokuwa kwenda majaribio kwangu, nilikuwa na majaribio FC Lupopo ya Kongo, sababu nilikuwa sina uwezo wa kutumia ndege, kwa hiyo nikatumia hizi gari za IT ndogo. So gari za IT lazima utapita kwenye mapoli. Kwa hiyo nilichukua IT hapa mpaka Tunduma, Tunduma mpaka Zambia, Zambia kufika Ndola, nikachukua tena IT nyingine ambayo inapita kwenye mapoli mpaka kutoka kwenye mpaka wa Kongo ulikuwa unaitwa Makambo. Yani kitu kama hicho, mpaka ulikuwa unaitwa Makambo. So hilo ni poli tu. Kwa hiyo ni riski. Umeona hilo poli ambayo umo kwenye hilo poli kulikuwa na mgodi sijui. Kwa hiyo unakuta kutwa ni maaskari, afu ilikuwa kiza, afu ilikuwa ni usiku. Kwa hiyo kitu ambacho sitakuja kukisahau kwenye maisha yangu, sababu ni riski yote kwa sababu ya kuweza kufanikisha ndoto zangu.
Swali la mwisho lina, tumeanza msimu vizuri kabisa tukiwa na kikombe chetu cha Ngao ya Jamii. Vipi unawaelezea vipi mashabiki kwa mashindano haya mengine ambayo yanakuja mbele haya? Wewe umejiandaaje na kikosi kizima kwa ujumla unakionaje yani kuelekea hayo mashindano?
Ya, cha kwanza nakwambia nyota njema huonekana asubuhi. So na kama sisi kwetu nyota njema imeonekana asubuhi, kikombe cha kwanza tumeweza kukichukua. Tuna imani kwa sisi wachezaji, malengo yetu ni kurudisha imani kwa mashabiki zetu na wapenzi wa soka wote wa Tanzania na wa Simba Sports kuwa mwaka huu ni wetu wa Simba. Kwa hiyo tumeanza na Ngao ya Jamii, inshallah Mungu akijalia tufikia kwenye malengo ya timu kama timu kuchukua NBC Premier League kombe, na tukitoka hapo kuweza kufika finali mashindano ya CAF na kufika finali mashindano ya Super Cup.
Inshallah.
Hayo ndio malengo yetu makubwa kwa sisi kama wachezaji tulijiwekea, na tuna deni kwa mashabiki kwa msimu huu kwa kuweza kutoa vikombe vingi.
Bana, nashukuru sana kwa wakati wako. Bana, ulikuwa nami Shaban Idi Chilunda ikiwa na Hussein Kazi.
Hussein Kazi.
Tunashukuru kwa kufuatilia mahojiano yetu. Mimi na bwana Hussein Kazi tunashukuru.